Wafugaji wa aina ya Wasukuma. Baada ya kukumbana nao, ikabidi kwamba hakuna hoja za msingi pale zilizotokea. Wao walichoamua ni kuanza kunishambulia kupigwa.
Ni huzuni kwa Hamisi Kandimba, mkazi wa kata Mngazi, wilaya ya Morogoro, baada ya kupata kipigo kikali kutoka kwa wafugaji jamii ya Wasukuma.
Nimetoka mashambani naenda kuchota maji mtoni. Sasa kabla sijafika maeneo yenyewe husika, ndo nikakutana na hao vijana, ndo wakaanza kunishambulia kwa fimbo kichwani, mkononi na mguuni. Na mguu wenyewe huu nafikiri mpaka mfupa wameupasua, kwa sababu mimi nimetoka shamba, nimeenda mtoni, nimekutana na hao vijana, sikuwa na sababu nao, wao ndo walikuwa na sababu nao mimi, na ndicho ambacho wamefanya vitu kama hivi. Lakini kwa upande wa kwangu mimi sikuwa na sababu ya aina yote kwa wao.
Wananchi wameulalamikia uongozi wa kijiji hicho kushindwa kutatua migogoro baina ya wakulima na wafugaji jamii ya Kisukuma, hali iliyosababisha wakulima kujeruhiwa na wafugaji hao.
Pita tunapanga ng'ombe hatuwataki, lakini siku mbili tatu ng'ombe wamerudi wale wale. Hatujui wenzetu viongozi sijui wanapewa nini, hatuelewi naona. Lakini hapo hapo ukiangalia ng'ombe akifa jirani ya shamba lako, ujue kwamba kule kwenye shamba usifike. Ukienda kule kwenye shamba wewe ni kifo tunachokihitaji.
Wale wenzetu wanakwambia mimi na hela utanifanya nini? Sasa mimi kama sina huo mshiko sintapigwa. Mwenzangu ana defender, mimi nina fimbo kama hii, atanyakua fimbo hii anibunde nayo. Lakini ukija hapa ofisini hakuna kinachoendelea.
Aidha, wananchi hao wameongeza kuwa imekuwa ni kero kwa kila mara kwa wafugaji hao jamii ya Wasukuma kuvamia maeneo yao na kushambulia mazao yaliyomo bado shambani.
Hiyo ya mifugo kwa kweli ni kero, kwa sababu hata ukiwa zao lako hujatoa, lakini mifugo inaingia wanakula, na ukija kwenye uongozi huko hakuna lolote linalofanyika. Ndio tunacho kero letu kwa kweli.
Ningeweza tu kushauri katika serikali yetu kuu, mifugo pia inahitajika kuwepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kimsingi tuzingatie misingi ya sheria. Kwa mfano kama tutakuwa wametenga maeneo ya ufugaji na maeneo ya wakulima, wakawa makundi haya mawili yanakaa kila mmoja anawajibika katika maeneo yake, huenda tungeweza kupunguza haya migogoro na majanga mbalimbali ambayo yanatokea kwa wananchi kila siku, hasa nyakati hizi za kilimo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mngazi amekiri kuwepo kwa matukio hayo, huku akiomba serikali ngazi ya juu kuingilia kati uamuzi wa wanakijiji wa kijiji hicho taa kutengwa kwa eneo la wafugaji ndani ya kijiji hicho, hali iliyosababisha wafugaji kuvamia maeneo hayo na kusababisha migogoro ya ardhi.
Ya miaka na miaka na mimi mpaka naingia kwenye uongozi, swala la wafugaji kuwepo kwenye kijiji wananchi wanaligomea. Sasa imeonekana kama ni tatizo hivi, na mipango bora ya ardhi ilivyokuja kweli tulichakata kinamna moja ama nyingine, lakini hiyo sehemu ya malisho ikaonekana haipo kwenye kijiji hiki. Sasa mimi niseme kama kweli kuna sheria ambazo zinafuatiwa na zinatakiwa zisimamiwe, inapoonekana kwamba kijiji hiki hakina wafugaji, wafugaji wanapoingia humu ikionekana kwamba wamechukuliwa hatua, basi kule tunakopeleka wajue kwamba tayari kijiji hiki hakina wafugaji na wale walioingia ni kama wavamizi. Ionekane kwamba tayari kama sheria inaanzia hapo na kuendelea, basi iendelee.
Mimi ni Salim Alute na hii ni Alute Online Media.